Nilizungumza siku ile kwamba ni aibu kwa nchi kuendelea kulisha wafungwa. Maeneo ya magereza ni mengi mno. Ukienda kule Mbeya, mashamba yanalimwa nafikiri robo tu. Kila mahali kuna magereza na kila mahali wana maeneo ya mashamba. Lakini kila mwaka panakuwa na maombi ya bajeti kwa ajili ya kulisha wafungwa. Definition ya kufungwa maana yake ukamenyeke kazi. Na maaskari magereza kazi yao ni kuwamenyesha wale wafungwa wakafanye kazi kweli kweli. Na ndio maana huwa wanahukumiwa wengine na mboko, ile zile mboko zikamchangamshe ili kusudi aende kufanya kazi. Sasa unapoenda kwenye gereza, wafungwa hawafanyi kazi, panatokea ukuta au nyumba imebomoka, unamkuta kamishna jenerali anaomba msaada wa fedha kwenda kununulia matofali na kadhalika. Ni kitendo cha aibu. Wakati unawafungwa unaweza wakafyatua matofali usiku na mchana, wakachoma matofali na udongo wetu ile kwa nchi yetu, kila mahali unaweza ukafyatua matofali ya kuchoma. Lakini unakuta hata maaskari na watumishi wa magereza hawana nyumba za kukaa, wafungwa wanao. Labor force ipo tena ya free, hulipi hata hela. Kumwambia tu fyatua matofali pale, akizubana teke unampiga, anafyatua ili kusudi dhambi zake alizozifanya uraiani azilipe vizuri. Unakuta askari huna nyumba ya kulala, familia yako haina pa kulala, wafungwa unao, unawaingiza wao wanalala kwenye nyumba, unawatafutia chakula kwenye bajeti ya serikali. Na ndio maana nasisitiza hili kalisimamie. Kama kuna marapio, kwa sababu hata katika vyeo hivi vya marapio nini wamekuwa wakipangwa wengine kwa sababu wanafahamiana na nani, kapange mtu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Sitaki niyasikie kama yale yaliyojitokeza Mbeya. Mfungwa amehukumiwa kufungwa, ni jambazi, halafu baadaye anashikwa akiwa anashirikiana kuwinda tembo, kuua polini, na anashikiwa kule wakati huku amehukumiwa kufungwa. Sitaki nisikie mfungwa aliyefungwa aliacha familia yake kule nyumbani, anakuja mke wake kwenye gereza, anakaribishwa na askari wa magereza, akafanye yule mfungwa mambo ambayo hakutakiwa kuyafanya akiwa gerezani. Sitaki nifike kwenye gereza wafungwa wao wana communicate na familia zao na jamaa zao kwa kutumia simu, na simu zimejaa kwenye magereza na ni kitu cha kawaida. Na ndicho hicho kinachofanyika hata kwenye magereza ya hapa Dar es Salaam. Wapo wengine watuhumiwa wanazungumza na simu na wengine wanazungumza mpaka nje ya nchi. Viongozi wapo. Sitaki kwenye magereza wafungwa hawa wakapate nguvu za kuvuta bangi na saa nyingine kujamiiana, ni kwa sababu hawafanyishi kazi za kutosha.
Sitaki mfungwa akafungwe, baadaye akiwa amefungwa kule akaanza kufuga mbuzi na ng'ombe, anapeleka mpaka kwenye mnada, anakuwa tajiri akiwa amefungwa, anakuwa tajiri kuliko hata askari. Nina mifano ya kila gereza. Ndio maana nakueleza Kamishna Jenerali, nakupongeza. Pongezi zangu ni kidogo, pole ndio nyingi. Pole ni nyingi. Ninajua wapo maaskari wengine watakuchukia kwa hatua utakazozichukua, na usipozichukua mimi utanichukia. Nataka magereza ikafanye kazi. Nataka maaskari wangu wakafaidike. Hakuna sababu magereza wanakuwa hawana vitendea kazi kama matrekta, wakati JKT walikopesha mpaka raia matrekta. Magereza wangekuwa wamekopa hayo matrekta, ningekuwa nimeshasamehe madeni yale, lakini hawakukopa, halafu wanalalamika hawana vitendea kazi. Sitaki nione magereza hata watoto wa maaskari magereza wanakwasha koo, wakati mna uwezo wa kufuga ng'ombe pale na wachungaji wapo na wanachunga bure. Jeshi la magereza lina kweza kwa ajili ya kokoto. Sioni sababu kwa nini magereza wakose hela wakati sasa hivi kuna mradi wa standard gauge ambapo zinahitajika kokoto za kutosha, wakati mashine zipo na wafungwa wapo wa kuponda kokoto. Sasa mkijipanga vizuri katika hii, jeshi la magereza litakuwa ni jeshi lenye mfano mkubwa kwa maendeleo ya nchi hii.